Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, you're welcome kupitia Dundee TV, home of entertainment information zote za burudani unafanikiwa kuweza kuzinyaka hapa. Hakikisha kwamba umeshakwisha kuweza kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, na mwambie kwamba hapa ndo sehemu pa kuweza kupata taarifa zote na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Diamond Platnumz yuko kwenye trend ama ni miongoni mwa mtu ambaye anazungumziwa, na by the way hajai kuacha kuzungumziwa. Yani ni miongoni mwa watu ambao wanafikiri anazungumziwa sana ama anatajwa mara nyingi zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ukilinganisha na masuperstars wengine. Na picha ambazo zina trend zinamuonyesha yeye pamoja na Official Zuchu ambaye ni msanii wake ama msanii ambaye anafanya kazi chini ya lebo ya WCB. Chini ya carpet wanazungumza kwamba inawezekana ama kile ambacho kinatajwa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo wana role sasa hivi ama kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu, watu wameanza kudoubt na zimekuwepo story nyingi sana kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Na pia posti ambayo aliposti Diamond Platnumz juzi baada ya kuweza kumalizika kwa ile maulidi ya dada yake, na mzungumzia Esma Platnumz, kuna kitu ambacho alikiandika kupitia kwenye page yake ya Instagram na ikazungumziwa pia ama watu pia wakawa na mjadala kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram. Labda nikusomee kile ambacho alikiandika kwanza Diamond kwenye Instagram yake, na hii ilikuwa ni juzi wakati wa Maulidi. Nazungumzia ile ni kama kumwaga, wakati wanamwaga Esma Platnumz kwa sababu ya harusi kuelekea kwenye kufunga harusi. Kwa hiyo alikuwa anaagwa na watu wengi sana ambao walikuwa wamealikwa. Diamond ni mwanafamilia, lakini pia walikuwepo wanafamilia wengine wengi, na pia walikuwepo wasanii wa lebo ya WCB. Na by the way, ukizungumzia WCB kwa sasa hivi pia Zuchu lazima umtaje kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi chini ya lebo hiyo ya kwake Diamond Platnumz. Kupitia kwenye page yake ya Instagram baada ya sherehe kuweza kumalizika ama baada ya ile shughuli ambayo walikuwa wanaifanya kuweza kumalizika, kupitia kwenye page yake ya Instagram alichapisha picha ambayo anaonekana akiwa amevalia kanzu na akaandika hivi: inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo na mimi ni ile nikiwa kwenye ndoa. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo na mimi ni ile nikiwa kwenye ndoa. Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram ndivyo ambavyo aliandika ama ndicho ambacho alikiposti. Sallam SK ni miongoni mwa mtu ambaye alicomment na akamwambia inshallah tunakuombea mwaka usiishe uwe umeoa. Ndivyo ambavyo Salamu alimwambia ama ndicho ambacho alicomment. Alafu Aunty Ezekiel alicomment na kuandika kwamba Christmas pia itakuwa tayari, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote akamwambia inshallah, lakini pia Queen Darleen ameandika inshallah amin. Mama Dangote pia alicomment na kuandika amin inshallah. Ndivyo ambavyo imekuwa hivyo. Sasa baada ya posti ambayo aliweka hiyo Diamond kupitia kwenye page yake ya Instagram na baadhi ya mapicha picha ambayo kwa sasa hivi yana trendi akiwa yeye pamoja na Zuchu, na ndo watu sasa wakaanza kuzungumza na kusema kwamba Diamond achangamke atoe mahari kwa bibi ya Khadija Kopa ambaye ni mama yake mzazi na Zuchu. No comments nyingi sana ambazo pia zipo hapa, ama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye posti ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiposti akiwa yeye pamoja na official Zuchu. Sasa picha hiyo ndiyo ambayo imetengeneza gumzo ama imefanya watu kuweza kuzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz. Na wakati ambao Zuchu alikuwa anasainiwa pia WCB, zilianza kuweza kuzungumzwa hizo story ama zilikuwa zikizungumzwa hizo story, lakini kwa mujibu wa Zuchu kile ambacho amewahi kuweza kukizungumza, kwa sababu sio mara moja, yani tangu amekuwa chini ya lebo ya WCB kumekuwepo na hizo story nyingi sana ambazo zinazungumzwa yeye kuwepo katika mahusiano ama kumdate Diamond Platnumz. Na Zuchu aliwahi kusema kwamba anamheshimu Diamond kama kaka yake ama ni kaka yake, kwa hiyo anamheshimu sana, na vitu ambavyo vinazungumzwa ni watu tu wameamua kuweza kuvizungumza, lakini yeye hayupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na anamheshimu kama kaka yake. Ndiyo kauli ambayo amewahi kuweza kuitoa Zuchu. Sasa lakini bado haijatosha, na hizi picha ambazo zimeendelea kuweza kutrend kupitia kwenye social media na jinsi ambavyo inazungumziwa na Diamond Platnumz, namna ambavyo pia amekuwa akizungumziwa ama vitu vyake kwa jinsi ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wanasema kwamba Zuchu huenda ndiye akawa mrithi wa Tanasha Donna, mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, ama mtu ambaye ameachana na Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa mwisho kuwepo kwenye mahusiano na Diamond ambaye alikuwa ni official kabisa, na kwa kipindi chote hicho ama kwa muda wote tangu Diamond Platnumz alivyoachana na Tanasha Donna hajaonekana kuwepo kwenye mahusiano wala hajaweka wazi kwamba sasa hivi yuko na nani. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiguess tu kwamba wakizungumzia kila ambacho wanakiona Diamond akikifanya ama wakimuona na mtu fulani, basi wanaunganisha na baadhi ya matukio ama baadhi ya vitu ambavyo vimeshakwisha kuweza kutokea. Kwa sasa hivi Zuchu anazungumziwa sana ama anatajwa sana kuhusiana na hiyo issue ama kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. So far pia ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya sasa hivi, na ni miongoni mwa wasanii ama msanii ambaye naweza kusema kwamba anaiwakilisha vyema lebo ya Wasafi kwa hivi sasa kwa upande wa kina dada ama kwa upande wa wadada. Kwa hiyo amekuja vizuri na mashabiki pia wamempokea vizuri, lakini pia kazi zake zinaonekana kuwafikia watu wengi zaidi, na tayari ameshaanza kuweza kutengeneza mashabiki wake, naweza kusema hivyo, ama ameshaanza kuweza kupata mashabiki wake, kwa sababu unajua ukishakuwa chini ya lebo ya Wasafi, wenyewe wanasema kwamba ndio lebo kubwa inawezekana kwa Afrika, ama ni miongoni mwa lebo kubwa Afrika. Yaani ukizungumzia lebo ambazo zinamiliki wasanii ama lebo za muziki, basi Wasafi ni miongoni mwa lebo ambayo pia itakuwa mentioned ama utaitaja. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini kwa mujibu wa yeye Simba anasema kwamba tumuombee, ama anasema inshallah Idi ijayo, anaomba Mungu ifike na yeye akiwa tayari yupo kwenye ndoa ama awe tayari ameshaingia katika ndoa, na ndio maombi yake ama ndicho ambacho anakiomba, Mungu aweze kuweza kumjalia kwa hilo. So far kila lenye heri kwa Diamond Platnumz Simba, kwa sababu pia ni miongoni mwa kitu ambacho anakisubiria sana pia mama yake mzazi, namzungumzia Mama Dangote, ambaye kwa nyakati tofauti tofauti amekuwa akizungumzia kwamba zawadi pekee ambayo hajaipata kutoka kwa mtoto wake, kwa maana ya kutoka kwa Diamond, ni zawadi ya ndoa ama zawadi ya harusi. Ndio kitu pekee ambacho Mama Dangote anakisubiri sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Vingine vyote ameshakwisha kuweza kumfanyia, kama ni magari, zawadi ya magari amempa sana, kama ni fedha anampa sana, kama ni wajukuu tayari anao wa kutosha. Kwa hiyo amekuwa akiweka wazi kwamba hiyo ndo zawadi pekee ambayo anaisubiri kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz. By the way, inshallah kama ambavyo mwenyewe anasema, Mwenyezi Mungu amjalie Idi ijayo pengine tukasikia Diamond Platnumz anaoa ama anafunga ndoa ama harusi. Sasa vipi kuhusiana na Zuchu na kwa jinsi ambavyo watu wanazungumza, ni chini ya carpet ama story ambazo ziko mjini zinazungumzwa, hazijathibitishwa kwamba ni kweli watu hao wana date ama wapo kwenye mahusiano, lakini namna ambavyo wamekuwa karibu pengine ndo inapelekea watu kuweza kuzungumza sana ama kuwa na mjadala kuhusiana na wao. Lakini vipi kama ikitokea pia itakuwaje? Wata match ama wana match au iko vipi? Drop your comment then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na information zote hizi za burudani kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Simple, na click subscribe, muhimu sana. Yani hiyo ndio tiketi yako. Kisha kwisha ku subscribe, manake ni kwamba kila ambapo nitakuwa nimechapisha taarifa mpya kupitia hapa Dan TV, basi itakuwa inakufikia ama utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo. Na kingine chochote cha kuweza kushare, basi yaandike yote hapa, ama andika kila chochote kile ambacho utatamani kuweza kukiandika. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunifollow au kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram. Binafsi natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Natia big nukta